Je, unaamini nguvu za kichawi na mazingaombwe? Hii ndiyo hali halisi ya mambo yaliyojiri katika eneo la Kisumu Ndogo Langos jijini Eldoret, ambako wakazi waliachwa vinywa wazi baada ya wezi kuregesha bidhaa walizokuwa wameiba siku chache iliyopita katika nyumba moja kutokana na nguvu za anayedai kuwa mganga hodari.
Alinipigia kitu Alhamisi akaniambia ameibiwa kwa mkia hiyo siku. Nikamwambia sitaweza kufika, niko mbali, kwa hivyo kama unaweza nivumilia ni sawa. Nikamwambia kama kuko na uwezekano nitumanishie vitu ambavyo uliibiwa kwa nyumba, nione jinsi vile naweza pata kuvifunga visipate kuona ya kwamba vinatembezwa kwa mikono mbili.
Kwa mujibu wa Anita Chesang, wezi hao walivamia nyumba yake tarehe 23 mwezi huu akiwa kazini usiku, na licha ya kuandikisha ripoti kwenye kituo cha polisi hakuna hatua iliyochukuliwa, na kwa hivyo akatafuta njia mbadala.
Nilikuja nikaripoti, nikapewa CS hapo kunifanyia uchunguzi kwa vitu zangu. Ya akaniambia hizi kwanza aliniuliza kwanza kati vya kwa haina tracker, na niambia haizi track kitu yenye imeibiwa na ajui mwizi ni nani. So mimi niliona tu zitapotelea, the moment nitaendelea kukaa zitapotelea. Mimi nikajaribu kutafuta plan B, ndo nikaenda kwa daktari.
Mganga huyo ameeleza njia aliyotumia kuwanasa wezi hao.
Niko na mbinu ambazo zenye natumia na si moja, lakini kulingana na ishu yake kilibidi nitumie mbinu ya nyuki ndio zipate kuvamia watu kuwafikisha mahali penye walitoa hizo vitu. Kuna kipawa changu ambacho chenye natumia na madawa za kienyeji.
Mwanawe Chesang pia ameeleza mshtuko aliopata kuona bidhaa zao zimerejeshwa nyumbani.
Na hiyo siku hata haijafika hata saa 6 ndio hiyo vitu zishakuja na wenyewe wamejileta. Tulikuwa tumelala, tumeamushwa na majirani, vitu zenyu zinaonekana huku nje ya gate. Wote wamejileta wakiwa wawili na vitu zote wameleta.
Tumetumia pesa kuwatafuta.
Wezi hao sasa wamesalia korokoroni baada ya kukubali makosa yao.
Tulipokuja kutembea Langa, tukapata nyumba fulani ilikuwa imefungwa haina mtu. Sasa kuiangalia tukapata hizo vitu zenye zilikuwa hapo ndani. Tukaona wacha tuchukue hivi vitu, maybe itatusaidia mbele.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Aziza Hashim.